Mbaya. Binadamu wasiokuwa na hatia unataka kuwaingiza katika mambo yako, si ndio?
Oh, mimi nashukuru kwa kulifahamu kwamba mimi nina roho mbaya kuliko unavyodhani. Tena nina roho mbaya kuliko unavyodhani. Nyumba hiyo.
Zaituni, unaweza ukamwambia Kulusumu ni kiumbe wa aina gani au ana hasira kiasi gani?
Nadhani hakufahamu vizuri. Atakuwa anakuonaga tu.
Unataka mateso yangu, si ndio? Sasa utaamua mwenyewe. Tupatie Marax na mumtoe hizo nguvu za uchawi, kisha tutakupatia mzee Dizo.
Kumbe shida ni Marax. Okay.
Inawezekanaje? Yaani kirahisi tu. Mimi siwezi kwenda kwenye himaya yao hawa wapumbavu.
Ukitaka kukifanya, nimekubali uende, lakini pindi utakapofika utaongea. Sawa?
Marax huyo hapo. Marax, unaweza ukaenda. Tulia hapo hapo. Najua bado unamtumikisha. Zitoe hizo nguvu zilizoko ndani yake. Tunamtaka Marax akiwa ni binadamu.
Sawa, ila mtafanya kama mnavyotaka, lakini hakikisheni mnafanya na mnachokitaka, msije mkanigeuka. Sawa?
Sisi hatuna haja na huyo kizee wako, sababu hana faida yoyote kwetu. Sisi tunamtaka Marax.
Sawa. Marax ni wa kwenu sasa, lakini je, mna uhakika hamtofanya chochote?
Hatuna shida naye, unaweza ukamchukua.
Zadizo, umeingia makubaliano nao kwa kumwacha Marax kwa ajili ya kukuokoa wewe. Kwa hiyo tunaweza tukaenda. Marax!
Lazimika tukufanye hivi. Ningefanyaje? Ningefanyaje?
Ukiachana na yote, fikiria mara mbili. Hivi wewe unahitaji kuishi au unahitaji upotee?
Napenda maisha yangu. Sina budi, nimeamua kufanya. Nakuomba asijue mtu mwingine yoyote, nimekupa wewe tu siri.
Na endapo ikijulikana,
Nimeamua kukuambia wewe kama wewe.
na endapo pia ikijulikana, usije ukasema mimi hilo swala nalitambua. Nitakutafuta.
Kulsum, nini kilichowafanya mkaenda kupambana bila kutoa taarifa?
Samahani Malkia kwa hiki kilichotokea. Tulienda kuanzisha mapambano kule kwa kujua kwamba tukimteka Mzee Dizo tutaweza kumpata Malax, lakini haikuwa hivyo, ndipo tukaamua kufanya hivyo.
Zaituni, swali hilo sio la Kulsum peke yake.
Ndio Malkia, kama alivyosema Kulsum ya kwamba sisi tulikuacha wewe upumzike, sababu sisi tulijua tukimteka Mzee Dizo itakuwa rahisi sana kumpata Malax.
Baada ya kumteka Mzee Dizo, huyo Malax yuko wapi?
Malkia, tulifanikiwa kuondoka naye, lakini Milax alimrejeshea nguvu. Malkia, kuna kitu naomba nikwambie kama hautojali. Ambacho nilichokiona.
Sawa Kulsum, utaniambia. Zaituni, na wewe ni kwa nini uliondoka bila kutoa taarifa?
Nilimwagiza Kiti wakati anarejea alete taarifa kwamba sitarudi kwa ile siku.
Kiti ya kutoa taarifa. Hauna majibu?
Nadhani wewe unajua nilikoelekea.
Nafikiri ningejua ulipoelekea ningekuuliza, na ningejuaje endapo umeondoka bila kuniaga?
Niliondoka na Kiti. Basi atakuwa alisahau kuambia kwamba mimi nimeondoka sitarudi kwa ile siku.
Kulsum, niambie ulichokuwa unataka kuniambia.
Malkia, wakati tuliokuwa tukipambana na Malax, kuna kitu nimefanikiwa kukiona pale. Yule sio Malax, ni mwili wake, nafsi yake haipo pale. Malkia, tunahitaji kuokoa nafsi ya Malax. Kuna mambo mengi yanatuandama Malkia katika himaya yetu, lakini tunatakiwa tupambane nayo ili tumuokoe Malax. Nimechoka na maswali ya Kiti kila siku.
Sawa Kulsum, mimi nimekuelewa. Natafuta ni njia gani ya kuweza kuokoa nafsi ya Malax. Zaituni, kosa hili likija kujirudia, adhabu yake ni bora uende ukaungane nao.
Zaituni, vipi kuhusu mpango wenu wa kumwokoa Malax? Mmefikia wapi?
Yaani hata sijui nikwambie nini. Ila hivi unavyoniona, muda si mrefu tumetoka huko. Tulijaribu kumchukua, lakini kilichotukuta hivi ninavyokuambia, Malkia amekasirika, hataki kuelewa. Kwa hivyo basi, naomba usimwambie Malkia kama mimi nilikuahidi ya kwamba nitamsaidia Malax. Na ninavyokuambia kuanzia sasa, popote ukimwona Malax usimfuate na wala usimsogelee, kwa sababu Malax sio yule ambaye unayemjua wewe, ambaye umemzoea duniani ni mpenzi wako. Kwa sasa sio yeye, ni mtu mwingine kabisa. Ni kiumbe mbaya sana kwa sasa. Hadi sisi tufanikiwe kuja kumchukua, sio leo.
Na hatujui itachukua muda gani mpaka tuje tumpate. Lakini kwa sasa ni mtu hatari.
Sikuamini kabisa kama kingetokea ambacho kimetokea leo. Ushujaa wetu wote umekuwa ni kazi bure.
Yote umetaka wewe mzee Dizo. Kwa hiyo unakubali kutoka kizembe?
Lakini walinivizia.
Kuviziwa. Kila kukicha unakuwa kuzungumzia kuviziwa, kuviziwa. Wewe kama kiongozi mkuu wa kwetu hukupaswa kuteka kirahisi namna hiyo.
Ni kweli. Walikuja kwa ghafla. Sikujipanga kwa lolote. Huwezi kuwa na nguvu za kujilinda.
Mbona kuniambia huna nguvu za kujilinda, si ndio?
Ni kitendo cha ghafla ambacho amenivizia.
Je, ingekuwaje kama tusingefahamu kuwa umetekwa?
Lazima mngefahamu.
Tungefahamu na nini?
Sijui mpaka sasa tungekuwa wapi. Ila tu tunashukuru ndio hivyo Malkia akaja kutusaidia. Kwa hiyo tu kuwa makini.
Yaani mpaka natamani kurudi duniani sasa. Maana kila siku mambo yanazidi kuwa magumu.
Usiseme hivyo. Duniani pia ni hatari zaidi. Ni bora huko huko. Muda wote tuko na sisi. Tunakuangalia, lakini kule alikuwa anakuandama sana. Na yeye yote mpaka wamemchukua Mara ni kwa sababu yako. Sio tu wamemteka, ni kwa sababu yako. Ili tu wakupate wewe, na ndio maana anamtumia.
Usiseme tungefahamu. Kwani uko wapi ujasiri wako? Eh? Uko wapi wanaume wako? Ushujaa ambao umekuwa ukizungumzia kila kukicha. Matokeo yako unalala pale kama mtu aliyekufa kibudu. Kweli? Kwani hapo tupo wapi? Na mbona mwili wangu na maumivu mwili mzima? Vipi kuhusu mpenzi wangu Fefe? Na shemeji yangu sijaona muda mrefu.
Kila mmoja ana maumivu.
Naona dawa imeisha nguvu. Fanya kazi yako, maana sipendi maswali ya kipuzi.
Dawa? Dawa gani ambayo tuna maumivu miili yote?
Kila mmoja ana maumivu.
Dawa inaisha nguvu ambayo tuna maumivu.
Njoo.
Nije? Ndio, njoo. Mimi sikufahamu unanihitaji.
Mimi nakufahamu. Na najua nini kimekuleta huku.
Unajua kilicholeta huku? Ndio. Ni kitu gani?
Umekuja kumtafuta ndugu yako.
Unajuaje?
Najua kwa sababu ndugu yako tunaye sisi.
Nyie ndo mna ndugu yangu. Ndio. Mmemweka wapi?
Twende nikupeleke ukaonane naye.
Lecho.
Nitakaa huku mpaka lini? Kila kukicha nimekuwa mkitumia, lakini manufaa yoyote. Nataka
Aliyekwambia unatumika bila manufaa ni nani? Au huo ni ubongo wako mchafu ndio unakuamuru useme hivyo, si ndio?
Ubongo mchafu. Hivi huoni kama mmenitumikisha pasipo manufaa yoyote? Mimi nimekuwa mtumwa wenu tu kila kukicha, kila kukicha, kila kukicha.
Wakati mwafaka wa mimi kurudi katika hali yangu ya kawaida na kwenda nyumbani kwetu.
Umeshakuwa sasa, unajifahamu wewe ni nani, na ndio maana una uwezo wa kupokea yote, si ndio? Okay, kama tatizo kubwa ni wewe kwenda nyumbani kwenu, unaweza ukaenda. Kwani tumekushika?
Lecho, niamini mimi, uko na mimi siku nyingi. Simwamini huyu, atakupoteza mbaya sana. Lakini anaenda kunionyesha ndugu yangu alipo. Hata kama huwezi kumwamini kirahisi rahisi namna hiyo. Kwa hiyo wewe utamsaidia nini? Ni kumtembeza tu kuona misitu ikoje? Anakupelemba ili akakuue. Siwezi kukuua binti. Je, unamtaka ndugu yako au utaendelea kubaki na huyo aendelee kukurubuni? Namhitaji ndugu yangu. Basi nifuate mimi. Lecho, usiende. Lecho! Uko na mimi siku nyingi sana. Huyo ni mbaya. Usiende Lecho. Lecho, nifuate. Hivi nikuulize, unamjua huyu mtu vizuri au uko naye tu? Na unataka umalizie malengo yako. Na unataka kumfanya nini? Na una lengo naye gani? Na wakati hujui ndugu yake ni nani? Na hauwezi kumsaidia. Mimi najua ndugu yake alipo. Utaongozana na mimi au utaendelea kubaki na huyo?
Mnanichanganya. Mwamini nani sasa kati yenu?
Mimi nakupeleka kwa ndugu yako ukaonane naye. Huyo anakusaidia kutafuta, kumtafuta. Utaenda kwa nani? Unamwamini kama kweli yupo na ndugu yako?
Kuteta tu ndo jadi yenu.
Naona ameshapata ufahamu na ile nguvu imekwisha, na sisi tunataka kuendelea kumtumia.
Ni kweli. Alafu kingine hawezi kurudi nyumbani kwao sasa hivi. Tambua nafsi yake ikishateketeza. Kwa anapaswa kurudi nyumbani kwao au na nafsi yake tutaitoa wapi? Swala la kurudisha nafsi mimi siko tayari. Kilichobaki ni kuangalia tunafanya nini kwa ajili ya kumrudishia zile akili tunazozitaka sisi, na sio hivi alivyo. Anatusumbua sana.
Twende tukamalize.
Mara swala la kwenda nyumbani kwenu liko huru kabisa, ila unakumbuka kuwa nafsi yako uliiteketeza kwa mikono yako.
Ati nini? Ina maana mlinilaghai na kuniambia tofauti na nafsi yangu mwenyewe ilikuwa ni mbinu kwa ajili ya kuniangamiza, si ndivyo?
Nakusikitikia kwa hilo, ila tupe muda tuweze kurudishia nafsi yako ili uweze kwenda kwenu na sio kutusumbua tena. Sawa?
Sawa. Fanyeni hivyo haraka iwezekanavyo.
Utampata au utaungana na mimi ili nikupeleke kwa ndugu yako?
Maskini Fefu, sijui atafanyaje. Ndugu yake amekuja hadi